UTAMBULISHO WAKO SAHIHI, your true identity. Your true identity unaweza kupatikana ukiwa peke yako na Mungu, yaani alone with God. Yakobo alibadilishwa utambulisho na msimu wa mateso na kuitwa Israeli alipokuwa peke yake na Mungu. Kuna utambulisho sahihi. Kuna mahali ambako Mungu anataka utambulike hivyo. Wanadamu wanaweza wakakuona leo kama mtu wa kawaida, wakakuona kama mtu uliyefulia, lakini Mungu anataka kukutambulisha kwenye utambulisho sahihi. Na unaweza ukaangalia reflection yetu, utambulisho sahihi wa Yakobo. Kutana na Mungu uso kwa uso. Mungu anabadilisha maisha ya Yakobo, anamwambia hutaitwa tena Yakobo, lakini utaitwa Israeli. Pale Yakobo alipokaa peke yake pamoja na Mungu, alone with God. Baraka nyingi za kufikia kusudi unaweza kuzipata ukiwa peke yako na Mungu, alone with God, kama Yakobo alivyobarikiwa. Kutana na Mungu uso kwa uso peke yako kama inavyoonekana kwenye reflection yetu. Hakikisha umekutana naye uso kwa uso. Kutana naye uso kwa uso na ujue. Kutana naye uso kwa uso na uweze kufahamu kwa hakika ya kwamba Mungu ni Mungu anayeshika maagano yake. Nimekutana na Mungu uso kwa uso nami nimeokoka. Oh my God, oh my God, oh my God. Nimekutana naye uso kwa uso nami nimeokoka. Uchungu umetoka, machozi yametoka, aibu imetoka, fitina imetoka ndani yangu, maumivu ya kila namna yametoka. Nimekutana na Mungu uso kwa uso nami nimeokoka. Ninawatakia baraka za Bwana. Mungu akupe neema ya kuokoka. Wako wapi washindi wachache wanaosema amina? Wangempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Biblia inasema ndipo yule mwanamke Hana hakulia tena, hakuomboleza tena, hakuwa na aibu tena, hakuwa na uchungu tena. Maumivu yote yaliyokuwa ndani yalisha. Kwa nini? Alone with God, peke yake na Mungu. Na Mungu akampa mtoto anaitwa Samueli, baadaye akampa na wadogo zake Samueli. Mabibi na mabwana, ninasimama tena kwenye madhabahu hii, nataka kusema mambo makubwa maishani mwako yanaweza kutokea ukiwa peke yako na Mungu. Ukiwa peke yako na Mungu, mambo makubwa yanaweza yakatokea. Life is longer than a season. Life is longer than a season. Maisha ni marefu kuliko msimu. Maisha ni marefu kuliko msimu. Peke yako na Mungu, alone with God. Hata kama wanadamu wamekusema, yani hata kama wamekusema watu au wamekuumiza watu, amua kubaki peke yako na Mungu, alone with God. Najua wamekuumiza watu, najua wamekusema watu, najua wametengeneza mambo mengi, wamekaa vikao vya wazi na vya siri, najua wamekusudia kukufisha, kukuondoa na kukufuta. Hao ni watu, lakini tafadhali, tafadhali, ni maombi yangu asubuhi ya leo, amua kubaki peke yako na Mungu, alone with God. Na sasa nimeamua kubaki peke yangu na Mungu. Nataka ukubali kutamka kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba sasa nimeamua kubaki peke yangu na Mungu, alone with God, full time. Sio kwamba unakuwa na Mungu masaa machache. Full time, full stop. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa? Yaani hayo ndio maamuzi. Wako wapi watu wanaoamua pamoja na mimi? Halafu ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Full time, full stop. Oh my God, nione washindi wachache. Nimeamua kubaki peke yangu. Na mimi ningetaka asubuhi ya leo ukiweza kucapture hii, weka kwenye status yako this morning. Yes, nisaidie kuambia nimeamua kubaki peke yangu na Mungu, alone with God, full time, full stop. Wambea wote wasikie na waelewe. Washindi wachache wangesema amina. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. Full time, full stop. Alone with God, full time, full stop.
Sina mpango wa kubabaika. Kuna wengine wanakutishia tishia na wewe unatishika, sijui nimekuudhi nini. Aliyeudhika ameudhika na nafsi yake, shauri yake, kivyake vyake. Wewe sio mtu wa kuja kukaa unapata mapresha, unapata masonona, unajiuliza. Wengine wamezaliwa ni behavior yao ya kununa. Sasa unataka umchekeshe, utamtekenya? Shauri yako. Unataka kutafuta kitu gani? Unataka, wengine wamekusudia mabaya, hata kama walikuwa mbele yako ni kwa unafiki tu, lakini ni miongoni mwa wale wanaokutakia aibu na mabaya. Amua kubaki peke yako na Mungu full time, full stop, alone with. Wako wapi washindi wachache ambao wananielewa sawa sawa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe na makofi mengi. Haleluya! Alone with God, alone with God, full time. Basi.